Naam, hali gani ndugu yangu popote pale ulipo, ikiwa ni wakati mwingine tena ambapo tunarudi tena kwa ajili ya kuwapasha habari zile ambazo tumezipokea. Mbele yako Dr. Joseph Magufuli, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania huyu, ambapo alikuwa na neno kwa Watanzania na yale aliyoyasema ni mambo yenye kutia moyo na ni mambo ambayo yanaweza kuamsha tumaini jingine jipya dhidi ya Watanzania.
Kutia
Lakini pia mimi nisiseme maneno mengi, nikuache wewe uendelee kumsikiliza Dr. John Pombe Joseph Magufuli nini alichokizungumza leo.
Ndugu wa Tanzania wenzangu, mpaka sasa nchi yetu imebaini wagonjwa 12 ambao wamethibitika kuambukizwa ugonjwa huu wa korona. Kati yao 4 ni raia wa nje na 8 ni raia wa Tanzania. Wagonjwa wote isipokuwa mmoja ametoka kwenye nchi zilizokuwa zimebainika kuwa na maambukizi ya ugonjwa huo. Kwa bahati nzuri, wagonjwa wote wanaendelea vizuri. Tunamshukuru Mwenyezi Mungu, hadi sasa hatujapata kifo chochote kinachotokana na korona. Vipimo vya leo vyote vilivyochukuliwa, hakuna aliyekutwa na maambukizi. Kwa maana nyingine, vipimo vya leo vyote vya watu 20 vyote vilikuwa negative. Hata mgonjwa wetu wa kwanza kupatikana na ugonjwa huu kule Arusha naye ameonyesha negative. Napenda niwashukuru na kuwapongeza madaktari pamoja na wauguzi wetu ambao wanaendelea kujitoa kuwachunguza na kuwahudumia wagonjwa wetu.
Naam, ni sauti na kama ambavyo umeweza kumsikia Dr. John Pombe Joseph Magufuli akitoa taarifa ya matumaini kwa Watanzania na mustakabali mzima wa hali jinsi ilivyo katika taifa la Tanzania kuhusiana na masuala haya ya maambukizi ya virusi hivi vya korona. Na katika upande mwingine ni kwamba Dr. John Pombe Joseph Magufuli aliendelea kuzungumza zaidi. Hebu tumsikie tena ana kipi cha kutuambia.
Pili, kuanzia kesho tarehe 23 Machi 2020, wasafiri wote watakaoingia nchini kutoka kwenye mataifa yaliyoathirika zaidi na ugonjwa huu watalazimika kufikia sehemu ya kujitenga, yani self isolation, na kukaa huko kwa siku 14 kwa gharama zao wenyewe. Maelezo haya yatawahusu pia Watanzania wanaotoka kwenye nchi hizo ambao walikwenda kwa shughuli mbalimbali.
Naam, basi kama ambavyo mmeweza kusikia kwa masikio yenu wenyewe na mmeweza kumuona Rais Dr. John Pombe Joseph Magufuli akizungumza kuhusiana na kile ambacho ama utaratibu ambao utakaokuwa umeanza kuchukua nafasi kuanzia siku ya tarehe 23 ya mwaka 2020. Kutokea hapa TanAfrica TV, mimi sina la ziada mpaka tena hapo wakati mwingine tutakapopata wasaa. Basi nikutakie wakati mzuri.